Kwa majina naitwa Dr. Baraka Josia Kubeleka. Mimi ni mganga mfawidhi wa kituo hiki cha SDA Pasiansi Hospital. Kuhusiana na changamoto ya mdomo wazi au almaarufu kama mdomo sungura, hii ni changamoto ambayo inajitokeza kwa watoto. Tunaona sana kwa watoto, lakini wapo ambao tunaona kufika katika umri fulani, miaka 10 na wengine mpaka miaka 20 wakiwa na changamoto hiyo. Lakini tunafahamu ya kuwa ni hitilafu ambayo inajitokeza katika kimaumbile, katika namna ambavyo mtoto anakuwa akitengenezwa ingali bado yuko tumboni. Na changamoto hii tunaiona katika maeneo yetu ya kanda ya Ziwa, lakini ni sehemu mojawapo. Changamoto hii inajitokeza pia katika maeneo tofauti tofauti. Na niseme ya kwamba kama ilivyo desturi yetu, kwa mara hii tena hospitali ya Pasiansi kwa kushirikiana na shirika la The Same Quality Foundation tumekuwa na program maalum ya kuweza kuhudumia wagonjwa hawa. Changamoto ambazo mtoto anaweza akazipitia, changamoto ya kwanza ni unyanyapaa ambao baadhi wanaopitia wanapokuwa wakicheza na wenzao kwa mfano, kwa sababu moja kati ya hali ambazo zinajitokeza wanakuwa wana udhaifu katika sehemu ya nje ya midomo yao. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo wanakuwa wakizipitia, lakini pia ipo ile hali ya kupata ugumu katika kunyonya au katika kupata lishe, na baadhi inawapelekea kuweza kuwa na ukuaji ambao umedhoofika, ukuaji duni, kwa sababu ya namna fulani ya ugumu katika kula kwao kutokana na changamoto hiyo ambayo jinsi inakuwa. Lakini pia ipo riski ya baadhi ya watoto kuweza kupata maambukizi ya katika koo la hewa. Kwa hiyo hii moja kati ya changamoto pia ambayo inaweza ikawa inajitokeza kwa watoto hao. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya ambayo wanakuwa yanajitokeza kwa wengi, lakini ile la kwanza kidogo inakuwa ni changamoto zaidi, na wengine wanafikiri pengine ni hali za kishirikina na vitu kama hivyo, lakini changamoto ambazo zinakuwepo na zinaweza zikatatulika vizuri tu, na baada ya hapo mgonjwa akawa katika hali yake ya kawaida.
Kwa jina naitwa Daudi Kaswahili mjukuu wa Busaru, nimetokea kama mjini. Nimefika hapa hospitali na mtoto wangu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa mdomo wa sungura wa kuzaliwa nao. Nimehangaika naye toka 2016, lakini nimekuja kupata ripoti ya tiba ndio nikaja mpaka hapa. Nilifika tarehe 19 jana ndio huduma nimefanyiwa, lakini najisikia vizuri sana mtoto wangu mpaka sasa hivi anaendelea vizuri. Kwanza kabisa watu walio wengi ambao hawana uelewa wa haraka wanaweza wakasema hili tukio linatokana labda na mambo ya kishirikina, lakini sio. Kuna na ile hali tu ya kuzaliwa kwa mtoto, magonjwa menyewe yapo tu, lakini sio kishirikina wala sio maajabu sana, ni kitendo cha kawaida tu mimi nilivyokichukulia. Lakini watu hawaachi kusema, wanasema sana kwamba labda ni ushirikina ni nini, lakini mimi najua ni kitendo cha kawaida. Mdomo wa sungura kwanza ulikuwa unampa changamoto kwa sababu badala ya kuvuta oksijeni analazimisha avute hewa chafu. Kwa hiyo maana hewa chafu inamfanya kwanza mwili wake unakuwa sio mzuri, anaendelea kusinyaa, kula chakula anahangaika, unaona? Kwa hiyo na maana nakuta hata afya yake inakuwa sio nzuri. Kwanza hata ile kuishi anaishi kwa hofu. Unaona, hata akiwa anacheza na wenzie lakini anacheza kwa hofu kwa sababu afya yake sio nzuri. Kwa hiyo sisi wazazi tunakuwa hatujisikii vizuri akiwa anakaa na wenzake.
Kwa jina naitwa Halima Hassani, naishi Mkuyuni, Mwanza. Kuwepo kwa huduma hii imetusaidia hasa sisi watu wenye kipato cha chini kuweza kuwasaidia watoto wenye matatizo kama haya. Changamoto wakati alipokuwa bado mdogo, tatizo kwa upande wa kula chakula ni tatizo mojawapo, kwa sababu alikuwa anashindwa kunyonya, kwa hiyo alikuwa anatumia maziwa kutumia kikombe. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa mzazi kuangalia muda wa kula na jinsi ya kufuatilia ulaji wake, maana hata uzito huwa unashuka, hapati uzito unaohitajika kwa mtoto.
Kwa majina naitwa Asia Kalinga, ni mkazi wa Mwanza, wilaya Nyamagana, Igoma. Huduma hii inaendelea. Naamini endapo nitafanyiwa hii huduma nitakaa sawa na nitaepukana kutengwa na wenzangu. Kuna baadhi ya watu walikuwa wananitenga wakiniita mdomo wa sungura au shonongo hivyo. Kidogo nikishafanyiwa hii huduma nitakuwa fresh na naamini.